Bwana Yoshua anasisitizwa kulingana na assignment aliyoibeba. Unakuta mtu ni mfanyabiashara lakini hajui neno la Mungu kuhusiana na biashara yake. Unakuta kuna mtu ni mgonjwa lakini hajui Mungu anasema nini kuhusiana na ugonjwa. Unakuta mtu ni mdhaifu lakini hajui Mungu anazungumza nini. Ile meditation ndio inaachilia nguvu. Nguvu haipatikani kwenye maombi tu. Nguvu inapatikana kwenye meditation. Ndio tunaita power bank. Power bank ambayo ina restore nguvu ya Mungu ndani ya mtu ni meditation. Sasa wewe Yoshua, wewe ili ushinde lazima umeditate. Daudi, ili uwe winner, uende ukawe mfalme ukaongoze watu, lazima utafakari maneno yake mchana na usiku. Ukianzia hiyo Zaburi mstari wa kwanza inasemaje? Heri mtu yule asiketi katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa watu wenye mizaha. Anasema aitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Huyu mtu akai kwenye mazungumzo mabaya. Huyu mtu aruhusu mawazo mabaya. Huyu mtu ana marafiki ambao wanamwambia mambo mabaya. Rakusha tapakori ya mansuta ropakataya. I wish niwe naongea na mtu. Kwa nini? Nataka ukiwa unakaa, ile power ya thoughts, yale mawazo yanaalika spirit. Yakialika spirit, kama yanafuatana na neno la Mungu, yanaalika spirit. Ile spirit inakuja kulitimiza. Kwa tunaposema kumeditate ni kukaa na andiko moja na kuwaza kwa habari ya andiko moja. Kuwaza kwa habari ya andiko moja. Kuingia kwenye uhalisia wa andiko ambalo umelisoma, then lina generate nguvu. Hallelujah. Hautaji hata maandiko mengi. Nilikuwa na wiki hii nilikuwa na discuss na najifunza kwa habari ya Mwanzo. Nakaa mwenyewe kwenye Mwanzo na meditate namna ambavyo Mungu alitembea na watu, uaminifu wa Mungu, najizungumzishia uaminifu wa Mungu. Hallelujah. Hii itakufanya uwe na akili, hii itakufanya uwe na hekima, hii itakufanya uwe bora kuliko jana. Kinachokufanya kuwa bora kuliko jana ni mawazo mapya au ni neema mpya ambayo utakuwa umepata. Anasema kwenye Ayubu ya 32, tuende kwenye Ayubu ya 32.
Amen. Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
lakini imo roho ndani ya mwanadamu,
Anasema imo roho ndani ya mwanadamu
na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
Sio wakuu walio wenye akili,
Si wakuu walio wenye akili,
wala si wazee watambuao ugumu.
wala sio wazee wenye hekima. Tuishie tu hapo. Anasema kila mtu anaweza akaipata. Huyu ni kijana mdogo alikuwa anakuja kumshauri Ayubu, ndio anamwambia iko pumzi ndani ya mwanadamu iwapayo watu akili, ziko roho. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anatamani kukupa akili, anatamani kutembea na wewe, lakini anasubiria uanze kumeditate. Meditation inatengeneza reality kwenye ulimwengu wa roho, uhalisia.